Hii ni kwa wale ambao mnakumbuka zaidi makuzi yenu yalikuwaje. Mimi Mars, nahitaji ushirikiano wako hapa.
Imagine mama yako anakupiga kofi, umekwepa, alafu limempata baba yako.
Umewahi kukutana na situation ya namna hii? Umekwepa alafu limempata dingi yako. Nini ambacho kinatokea?
Da, kwanza siwezi kuwa katika position ambayo mama yangu alikuwa anataka kunipiga alafu babangu yuko nyuma yangu. Yani walikuwaga aidha mama kakaa kwenye kochi, baba kasimama, au mama amesimama, baba labda hayupo. So yani hilo ni swala ambalo lilikuwa haliwezi kutokea. Yeah.
Adhabu gani kubwa ambayo hutoisahau kwenye maisha yako, mzazi wako aliyewahi kukuadhibu?
Da, ese mamangu alikuwa ananichapa kweli kweli na mahenga na mwiko nini. Kwa hiyo yani da, ukiniuliza adhabu ipi, nadhani ambayo ilikuwa ni kali zaidi ni ambao alikuwa anatupa baba yetu. Baba yetu alikuwa anatuambia turuke kichurachura. Yani mnaweza mkaruka kichurachura hata nusu saa, ukianguka unachapwa viboko. Kwa hiyo yani da, naweza nikasema hilo nahisi ndio ambalo lilikuwa linanipa tabu sana.
Inaonyesha ulikuwa mtundu sana. Makosa yako zaidi zaidi yalikuwa ni makosa gani?
Mimi nilikuwa mtukutu sana. Yani nilikuwa mbishi, afu nilikuwa napenda kujibu watu. Au naweza nikaitwa, nasikia kabisa nimeitwa lakini navunga mpaka nije kufuatwa. Kwa hiyo yani mzazi kile kitu kilikuwa kinamkera sana. Kingine nakumbuka ambacho tulikuwa tunagombezwa au kuchapwa kwa sababu ya kuongea Kiswahili ndani ya nyumba, tulikuwa turuhusiwi kabisa. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho yeah, hivyo. Lakini vitu vingi sana sana ni ukorofi wangu tu mimi mwenyewe. Yeah.
Ukiacha mwiko wa kusongea ugali, sufuria, zana gani ambayo bi mkubwa wako amewahi kuitumia kukuadhibu nayo baada ya wewe kumkosea?
Ulikuwa unaambiwa ukachume mti wako mwenyewe uje uchapwe, hiyo nakumbuka. Henga, mwiko, nini tena? Wote ataushika muda huo. Yani ukimkuta nao hapo, yani huo alionao mkononi ndio hiyo hiyo. Nawashukuru, nawapenda sana. Bila wao ningekuwa sijaa Mimi Mars, ambao ni Mimi Mars wa leo, ambao anaheshimika na ana influence watu wengi.
Vanessa Mdee vipi naye upande wake ilikuwaje kwenye utukutu, ukorofi ukorofi hivi wa nyumbani?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Tena sometimes alikuwa anachapwa kwa sababu yangu mimi, kwa hiyo ni sawa tu.
Vipi kuhusu kuruka ukuta, kwenda club kwa maboyfriend?
We, kwetu ulikuwa huwezi kutoroka. Unachapwa ufe. Ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani, yeah.
Yeah, asante sana Mimi Mars. Imagine mamako amekupiga kofi alafu umekwepa alafu limempata dingi yako. Nini ambacho kinatokea?